Taabu za mikono yako hakika utazila. Utakula matunda ya kazi ya mikono yako. Utafurahia malengo yako na mafanikio yako. Yale uliyokuwa ukiyatazamia, yale uliyokuwa ukiyafanya, Mungu atayatimiza. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mithali sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza, Mithali sura ya 3 mpaka mstari wa 6. Mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika shida zako zote mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako. Narudia, katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyoosha mapito yako. Kitabu cha Mwanzo sura ya 28, sura ya 4 mstari wa 26. Mwanzo sura ya 24 mstari wa 26. Sorry, 56. 56. Tuanze mstari wa 55. Ndugu na mama yake wakasema, msichana na akae kwetu kama siku 10 zisipungue, baadaye uende. Naye akawaambia, msinikawilishe, mradi Bwana amefanikisha njia yangu, nipeni ruhusa niende bwana wangu, kwa bwana wangu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akafanikishe njia zako. Mungu akayanyoshe mapito yako. Kila uliolikusudia lifanikiwe, litimie, na kila neno utakalolinena au utakalolitamka liwe, lithibitike, litendeke au lifanyike. Ni mapenzi ya Mungu tufanikiwe kwenye maisha yetu, na Mungu anataka tumkabidhi njia zetu na mawazo yetu yakathibitike. Mungu anapenda tumkiri yeye, wala tusizitegemee akili zetu, ili Mungu apate kuyanyosha mapito yetu. Kuna mambo mengi ambayo tunakutana nayo kwenye maisha, bila Mungu hatuwezi. Kuna majaribu ambayo tunaangukia, bila Mungu hatuwezi.
Kuna majanga mbalimbali yanainuka bila wewe kupanga, lakini unajikuta umeangukia. Tulipokuwa tunajifunza somo la Kutoka, nilisema hivi, Mungu anatumia njia za ziada kuwatoa watu mahali walipokwama. Lakini njia hizi zinaweza zikasababisha maumivu. Mungu akikutoa mahali, unaweza ukaumizwa au ukapata majeraha. Biblia inasema ajapo mrudi ampendaye umrudi. Mungu anapenda kuturudi, ingawa tumepigwa, ingawa tumejeruhiwa, ingawa tumeumizwa. Ni mapenzi ya Mungu, kwa sababu yeye amesema mara nyingi tutoke kwenye zile hali tulizonazo, mazoea tulionayo, tabia tulizonazo na mienendo yetu tulionayo. Inalazimika atumie nguvu ya ziada. Lakini leo amesema atayanyoosha mapito yako. Kitabu cha Isaya sura 43 mstari wa 2. Isaya 43. Biblia inasema, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito ya maji haitakugharikisha. Uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako. Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapotunyoshea njia au mapito, ana lengo la kutuelekezea mahali palipo salama, palipo na mema kwenye maisha yetu. Na Mungu hapendi tuangamie. Sema, Mungu hapendi niangamie. Hivi Mungu anapenda tuangamie? Hivi Mungu anapenda uteseke? Hivi Mungu anapenda ukae katika hali hiyo? Hivi Mungu anapenda uishi kwenye mazingira magumu? Biblia inasema ijapomuhuzunisha atamrehemu. Mungu yuko tayari kukurehemu. Ingawa wenzetu Waislamu ukisema kurehemiwa, anasema mtu aliyekufa ndiye anarehemiwa. Ukisoma kitabu cha Maombolezo sura ya 3 mstari wa 25 anasema ni huruma za Bwana ndio maana hatuangamii, na rehema zake ni mpya na hazikomi, ndio maana anaturehemu. Ni rehema za Bwana ndio maana, ni huruma za Bwana ndio maana hatuangamii, na rehema zake hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi, mchana na jioni. Kwa hiyo ni mapenzi ya Mungu akunyoshee njia na mapito yako ufanikiwe. Basi bwana, hamtaki. Hamtaki. Ni mapenzi ya Mungu akunyoshee mapito yako. Kila pito utakalopitia, kila njia utakayoiendea, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Sasa anasema unapopita katika maji mengi hayatakugharikisha. Ni sehemu nzuri. Kwenye maji mengi ni sehemu nzuri. Kwenye mito ya maji yenye mkondo ni sehemu nzuri. Kwenye moto, kwenye mwali wa moto, kwa nini upite? Kwa nini upitishwe?
Anataka kujionyesha kwamba yeye ni Mungu mwenye nguvu, atwae utukufu juu ya maisha yako. Yale yote uliyoyapitia yawezekana leo yakawa historia yako, kwamba nilipitia magumu Bwana, lakini Bwana aliniona. Juzi tuliimba ameniona, ameniona. Kweli Mungu anatuona. Hatuoni kwa sababu ya mabaya, anatuona wakati tumeingia kwenye majaribu, anatuona tunapopita kwenye maji mengi, anatuona tunapopita kwenye moto, ili ajitukuze. Nilikuwa nasoma habari za Yesu alipoenda kumtazama Lazaro aliyekuwa tayari amekufa. Wanafunzi wake wakasema tutaenda na wewe, twende pamoja na wewe, tufe pamoja na wewe. Akasema ugonjwa huu sio wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Inawezekana na tatizo lilopo sasa hivi ni kwa ajili ya utukufu wa nani? Kama usingepitia jaribu hilo, usingekuwepo leo. Kuna watu wengi wanasahau mahali ambako Mungu amewapitisha. Wakishapona wanaendelea kuishi na mambo yao na wala hawana shida na Mungu. Yule kijana ambaye anaabudu shetani, ambaye amepata pesa nyingi, akasema nilikuwa nasali mno kanisani, nimesoma mno Biblia, sikuona mafanikio, ikabidi nimtafute shetani ndiye anipe mafanikio, Mungu nikamwacha. Na ninatamani vijana wengi warudi kwa shetani ili na wao wapate mafanikio. Na mabinti wengi wanapenda wenye hela. Pole pole, mwambie pole. Biblia inasema usimuhusudu mtu aliyefanikiwa. Watu wengi wanaona mafanikio ya juu juu, lakini hawajui misingi ya mafanikio hayo. Kuna wanaolala kwenye majeneza, kuna wanaolala makaburini, kuna wanaolala chini na vitanda wanaviacha, kuna wanatembea bila viatu pekupeku kwa sababu ya masharti magumu. Lakini Mungu anasema upitapo katika moto hautaungua, wala mwali wa moto hautakuteketeza. Kukosa pesa si kwamba Mungu hakupendi. Sio kila mtu atakuwa na miliki fedha, sio kila mtu atakuwa tajiri. Ni kweli tunatamani tuyaone mafanikio, lakini lazima Mungu aingilie kati juu ya mahitaji yetu na mafanikio tunayoyataka. Chochote kinachotoka kwa Mungu kinasababisha amani. Chochote anachotupa Mungu kina baraka zaidi kuliko vile ambavyo tunavitafuta wenyewe. Tukipata wenyewe kwa nguvu zetu tutateseka, kwa sababu kuna mahali utafika utafungwa mahali, kwa sababu kuna masharti magumu ya kutekeleza kile tunachokitafuta. Mungu akakunyoshee mapito yako na njia zako. Ni baraka za Mungu kukutajirisha mwenyewe, maana hata changanya huzuni wowote juu ya mafanikio uliopewa na Mungu. Leo Mungu akanyoshe hatua zako, mapito yako, njia zako. Umkabidhi Bwana njia zako. Njia ni mawazo ulio nayo, njia ni mipango ulio nayo, njia ni maono ulio nayo, njia ni shauku ulizo nazo kwa ajili ya kutekeleza au kutimiza mambo fulani fulani kwenye maisha. Kila mtu anapenda afanikiwe, na maombi yapo ya kufanikiwa. Mpenzi, napenda ufanikiwe katika kila jambo, katika mambo yote, na uwe na afya yako. Unaombewa mafanikio katika mambo yote pamoja na afya yako. Kuna watu wanapitia kipindi kigumu cha uchungu wa magonjwa au maradhi. Yote hayo ni mapito. Kuna wengine wanapitia kwenye tabu za ndoa. Kuna wengine wanapitia kwenye upweke. Kuna wengine wanapitia kwenye kuachwa, kwenye kukataliwa. Zote hizo ni njia. Kuna watu wengine hawalali pamoja, wako nyumba moja. Yote hayo ni mapito. Bwana akayanyoshe mapito yako. Kuna wengine kama sisi hatukupenda kufiwa, lakini leo tumefiwa, tuko peke yetu. Wala Hakuna aliyeomba kwamba Mungu naomba mke wangu afe. Hata wewe haujaomba upitie kwenye kipindi hicho. Huwa yanakuja, yanapita na tunayapa muda. Matatizo yako yana muda mfupi, yanaenda kuondoka, yanaenda kukuachia. Bwana atakaponyoosha mapito yako, utasahau kama uliwahi kupata shida kwenye maisha. Bwana atakapokunyoshea njia zako, utasahau kwamba kuna siku moja uliwahi kupotea kwenye njia. Kuna mahali kwenye kitabu cha Isaya nafikiri 35 anasema njia ni hii, ifateni, mjapokuwa wajinga wala hamtapotea kwenye njia hiyo, maana Mungu atawapa walimu wa kuwafundisha ili muweze kuijua njia. Leo uijue njia ya Mungu iliyo sahihi, inayokuelekeza na kukuongoza kwenye mema. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo Mungu akakunyoshea njia zako, akafanikishe kila unalolihitaji, akafanikishe hata mawazo yako ulionayo, akafanikishe maono ulionayo, akafanikishe malengo ulionayo. Zote hizo ni njia, ni mapito. Amesema tumkabidhi Bwana njia. Tunazo njia, unazo njia zako. Yale unayofikiri kwamba ni sahihi, pengine sio sahihi, lakini Mungu ana usahihi katika mapenzi yake juu ya yale unayoyataka. Lazima yamletee Mungu utukufu kwenye maisha yako. Kila utakachokifanya, kila utakachokiwaza, kila utakachokipanga lazima kilete utukufu kwa Mungu kwenye maisha yetu. Twende 45 Isaya mstari wa 2. Itakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Nami nitakupa hazina za gizani na mahali palipofichwa. Umefika wa kupata kile tulichokitarajia, tulichokitamani tukifike, tukipate. Wakati umefika. Mwambie jirani yako, wakati wa kupona umefika. Wakati wa kuondoka kwenye msiba wako umefika. Wakati wa kuachwa na mambo mabaya yaliyokuwa na kufuatilia. Wakati wa maadui kuendelea kusimama kukung'onga na watesi wanaosimama kukutesa umefika. Sema, wakati wangu umefika. Wakati wa kufanikiwa umefika. Wakati wa kufanikisha malengo umefika. Wakati wa kutimiza ndoto zangu umefika. Wakati wa maono yangu kutimia umefika. Sema hivyo hivyo, rudia. Haviwezi kuja kama hujavitamkia. Hata hao wanaoabudu shetani wao wanakiri hivyo hivyo kwa shetani wao. Na sisi tuna Mungu anayesikia, ambaye sio kipofu, ambaye sio kiziwi. Wewe kiri, nitapita, nitafika, nitafanikiwa. Wakati wa magonjwa umepita. Wakati wa kuumizwa umekwisha. Wakati wa kuonewa umekwisha. Wakati wa kushtakiwa na hukumu na kesi umekwisha. Wakati wa njaa umekwisha. Wakati wa mapito magumu umepita. Rudia hivyo hivyo kama unakumbuka. Sema, nitapita, nitafika, nitafanikisha. Kuna watu hapa wana malengo, kuna watu hapa wana mipango, kuna watu wana vision, wana maono ya kesho. Kuna vitu wanaviona wanatakiwa vikamilishe, vitakamilika. By hooks, by fire, by power. Lazima, ili mradi ujue Mungu uliye naye ni mkubwa zaidi kuliko vile vitu unavyovitafuta, vile vitu unavyoviendea.
Maadui wanaokung'ong'a, watesi wanaokutesa. Biblia inasema nitakuwa mtesi wa wakutesao. Wale wanaokutesa hutawaona tena. Hutawaona. Vile ambavyo vilikuwa vinakuchelewesha hutaviona tena. Utasahau mapito uliyoyapitia magumu. Utasahau changamoto ngumu na nyepesi ulizozipitia. Utasahau tabu za kulala chini, za kutupwa nje. Biblia inasema imba wewe uliye tasa, uliye rushwa rushwa. Kuna wakati unafika unarushwa rushwa. Dunia inaweza ikaamua kukukataa. Watu uliodhania wangekusaidia hawakusaidii. Lakini Bwana atanyosha njia. Bwana atanyosha mapito. Acha wakukatae, tunaye Mungu anayeweza kufanikisha malengo. Tunaye Mungu anayeweza kuponya. Tunaye Mungu anayeweza kututoa kwenye taabu zetu. Tunaye Mungu anayeweza kutuondolea misiba. Iambie misiba yako mwisho. Sema msiba wangu mwisho. Leo msiba wangu utakoma. Leo ni mwisho wa msiba. Leo ni mwisho wa kulia. Leo ni mwisho wa machozi. Leo ni mwisho wa kuteswa. Leo ni mwisho wa kukataliwa. Leo ni mwisho wa kulala njaa. Bado, bado, bado sijaona. Sema leo ni mwisho wa mambo magumu kwenye maisha yangu. Leo ni mwisho wa majaribu yaliyonitesa. Leo ni mwisho wale walionionea. Leo ni mwisho. Sema leo ni mwisho. Ufike wakati useme yatosha. Ufike wakati useme yatosha. Kulala njaa mwisho. Kusemwa vibaya mwisho. Kudharauliwa na kudhihakiwa mwisho. Kutupwa nje mwisho. Kutupiwa virago nje mwisho. Kukosa kipato mwisho. Nimeona mafundisho mengi. Ngoja nikwambie. Nimeona mafundisho mengi ya wanaojiita manabii, mitume. Wanasema hivi, huwezi kufanikiwa kwenye maisha mpaka uwe na mdudu. Mnaelewa maana ya mdudu? Mnaelewa? Uwe na kiumbe. Usije ukafuata vitu vya namna, utakufa vibaya. Utakufa? Ngoja nikwambie, Mungu ndiye anayeweza kufanikisha kila hitaji ulilonalo. Usije ukanunua mdudu. Usije ukanunua majini eti kisa unataka kufanikiwa. Mimi nasema, mimi Mwemezi sitakuja kumuacha Mungu hapa mbele ya madhabahu na hapa kisa pesa. Najua njia za mtu zikimpendeza Mungu atanifanikisha, atanipatanisha na vile vinavyonichukia. Na leo njia zako zikimpendeza Mungu atakupa unavyovitafuta. Kuna vitu vimekukataa, kuna watu waliokukataa, mali zimekukataa, utajiri umekukataa, fedha zimekukataa. Wewe njia zako zimpendeze Mungu, utaona kila kitu kinakaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wanajivunia njia na mawazo ya kibinadamu. Wanasema shetani ana njia za shortcut kumpa mtu utajiri. Sijawahi kusoma kwenye Biblia mahali ambako mwanadamu anatakiwa amuombe shetani ampe utajiri. Biblia kwenye kitabu cha Mithali sura ya 8 anasema, nawapenda wale wanipendao. Rudia. Bwana anasema nawapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Ni kweli sio kweli? Kwa hiyo Mungu tukimuona saa tatu ataonekana pia. Anatupa heshima, utajiri, mali, vyote vinatoka kwake, havitoki kwa shetani. Shetani atakupa mkono wa kuume, atakunyang'anya na mkono wa kushoto. Shetani hata umpikie pilao na biriani hata kuacha, lazima akuue Ndio maana kuna kuwepo na masharti. Kwa Mungu hakunaga masharti. Akasema nimrehemuye, nimpendaye ninamrehemu, na ninayependa kumhurumia ninamhurumia, ninayependa kumbariki ninambariki. Hata kama wachawi wote watakaa vikao ili ufe, ili upoteze miguu, ili upoteze macho, Mungu akiamua kukubariki amekubariki tu. Wacha wengine wapite kwenye njia zao zisizofaa, sisi tutalikiri jina la Bwana Mungu wetu aliyetubariki. Nilikuwa nasoma kitabu cha Mithali, Zaburi sura ya ngapi ya pili mstari anasema hawa wanataja magari na sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Wataje magari, wataje farasi, tulitaje jina la Bwana. Tuone kama magari yanaweza kuwaokoa, tuone kama farasi zinaweza kuwaokoa, lakini jina la Bwana linaweza likatuokoa. Biblia inasema kila alitajaye jina la Bwana na aache uovu, na tukiuacha uovu maana yake Mungu atatuokoa. Tutaokolewa kwenye mapito, tutaokolewa kwenye mikono ya simba, tutaokolewa kwenye makano ya chui na dubu, tutaokolewa kwenye mikono ya adui. Mungu atatuokoa ili mradi tumemkabidhi njia zetu. Mungu afanikishe kila tunalolitaka. Mwaka huu kabla haujaisha, kila ambalo ulikuwa umeliazimia litimie au litendeke, lifanyike, lifanikiwe. Lifanikiwe. Watoto wako wafanikiwe, uzao wako ufanikiwe. Uingie mwaka wa kufurahia mema, mafanikio, ukiwa umetimiza ndoto, malengo ulionayo. Naamini hatumalizi mwaka huu kabla hatujaona zile furaha na mafanikio yetu yaliyokamilika. Kwa hiyo Mungu atakwenda mbele yetu, atatushika mkono, atasawazisha kila mahali palipoparuza. Unajua mahali ya kuparuza kuna mashimo, kuna bumps, unaita rasta, kuna corrugation, kuna miba, kuna michongoma, kuna visiki, kuna mawe. Vyote hivyo Mungu anaenda kuvisawazisha. Kwenye kupiga hatua lazima Mungu asafishe. Mbona mfanye na nyie kama hivi? Bwana asafishe. Sema asafishe, anyooshe kila palipoparuza pawe tambarare. Alafu anakushika mkono, anakuonyesha hazina zilipo, mali zilizofichwa. Ni kwa ajili yako, sio kwa ajili ya wazungu, ni kwa ajili yako. Kama unataka kuona wewe, tembea na yeye akuongoze, tembea na yeye akutangulie, tembea na yeye akunyoshee mapito, atakuonyesha. Utashangaa. Ngoja nikwambie, kuna mtu hapa hajawahi kupewa pesa hata 100,000 cash hapa. Nani ambaye alishawahi kupewa 100,000 cash hivi? Hajafanyia kitu chochote akapewa? Jamani, hamjawahi kupewa hela? Mama, sema Yesu. Yaani wewe hujawahi kupokea chochote kutoka kwa mtu. Milioni, mlima Kilimanjaro, 50,000 basi ya kupewa tu, hujawahi kupewa, ya kupewa 50. Hujafanya kitu chochote ukapewa tu. Yaani nyie hata hamna nani nyota ya pesa. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, Mungu ana njia nyingi za kumpa mtu chochote anachokitaka. Chocho anachokitaka. Inategemea wewe uko kwenye ufalme upi. Kama wewe haujajiconnect kwenye ufalme wa Mungu unaotoa vitu, ina maana vitakuwa vinakupita pembeni. Hivi hapa kila mtu hapa anatakiwa yani awe na nyota na kibali cha kupewa.
Basi aliyepewa 10,000 bure, nishushe 10,000. Wa 10,000 bure kapewa. Hata 10,000 mpaka ifanyie kazi. Mama. Wengine mpaka mshahara. Ngoja nikwambie. Unatakiwa si umepewa mikono hii? Hii mikono hii kazi yake ni kufanyaje? Kazi yake ni kufanyaje? Hii mikono kazi yake ni kuleta kwako. Sijui kama mnanielewa. Sasa hiyo mikono yako wewe ni kutoaga tu. Na wewe kifike kipindi cha kupokea. Ai, sijaelewa kama mnaelewa. Kifike kipindi cha kufanyaje? Na ni leo, sio kesho, ni leo. Sio mtu akosee pesa zije kwenye akaunti yako au kwenye M-Pesa yako. No. Ushangae mtu anakutunuku tu, anakubariki tu, kwa sababu njia zako zimempendeza nani? Watu njia zetu hazimpendezi Mungu. Wewe njia zako zikimpendeza Mungu, na kuambia mikono itakuwa inapokeaga tu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi mnanielewa ninachoeleza? Sio utoke jasho ndio upewe. Mungu aguse watu. Anasema nitatoa Misri kwa ajili yako, Seba na Kushi kwa ajili ya maisha yako. Mungu anaruhusu Misri itoe, Seba na Kushi watoe, wakupe. Wana wa Israeli walipokuwa utumwani kule Misri, walienda hawana kitu, wakawa utumwani, wakatumikishwa miaka 430. Lakini Biblia inaniambia ya kwamba Mungu aliwaagiza wanawake wa Kiebrania waingie kwenye nyumba za Wamisri, watake vyombo vya dhahabu na fedha, ng'ombe na mbuzi waondoke nao ili wakamtumikie Bwana. Sio kwa sababu ya mikono yao, kazi yao, bali Mungu aliwaambia wakatoe, wakachukue. Na wewe ufike mahali uende kwa jirani wakupe. Kama shetani anaweza kutoa akambariki mtu, kwa nini sisi tusibarikiwe na Mungu kupitia watu? Mnanielewa? Lakini kanisa tumebaki kuwa hivi, hatuna chochote, hatujui mema yanakotokea. Biblia inasema ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Unatii nini? Unakubali nini? Mema ya nchi yanatoka wapi? Kwa huyo anayenyosha njia, kwa huyo anayenyosha mapito. Sio unangoja mshahara. Sisi wengine hatunaga mshahara. Tunaga. Utasema unapokea sadaka. Sadaka, ukisikia maana ya sadaka ni vitu vinavyoteketezwa, havinunuliwagi nguo, hailiwi. Ni vitu vinaenda tu huko. Lakini Mungu anatumia watu. Mungu anagusa mtu kutoka mbali, anajua mwemezi yupo, ana mahitaji, anatuma fedha, wala hujamuomba. Ufike wakati na wewe watu wakukumbuke katika ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Ufike, ni leo, sio kesho. Sasa mimi sina ndugu aliyeko mbali mwenye kazi. Hapana. Mungu aguse mioyo ya watu, uanze kusomeka kwenye ramani. Kama huonekani kwenye ramani, hazikuji. Pesa zinamfuata mtu anayeonekana kwenye chaneli yake, kwenye mkondo wake. Sijui mnanielewa au naongea mimi peke yangu? Ngoja niwaambie, njia za mtu Zikimpendeza Bwana, sema njia zangu zikimpendeza Bwana, Bwana atanifanikisha, atanipatanisha na vitu ninavyovitaka na watu waliokuwa wananichukia. Unajua pesa zinaweza zikakuchukia hata wewe. Vitu vizuri vikawa vinapita, wanapewa wengine, wewe vina bypass. Visikosee njia, vije kwenye njia ya kwako. Wakati mgao unatoka, lazima na wewe uwemo kwa wanaogawiwa. Sio ukae pembeni unaangalia kwa macho. Na wewe ule katika vile ambavyo Mungu amekusudia uvipate. Kanisa la Mungu, ngoja niwaambie, tulichelewa, tunang'ang'ania kwenda mbinguni tu. Wenzetu ambao walikuwa wang'ang'anii kwenda mbinguni wakawahi, wakavifanya, wakavipata, leo wako juu, sisi tunawaangalia tukiwa chini. Tunaanza kusema aliyekupa wewe ndiye aliyeninyima mimi. Hapana, mimi hiyo sara sina. Nataka nikukute na wewe uko juu, na mimi nifike juu, nivipate na mimi juu, sio niishie njiani hapa. Sili kwa macho na hautakula kwa macho. Mungu akunyoshee njia na mapito. Huu ni wakati wako na wewe wa kufurahi. Huu ni wakati wako na wewe wa kurelax. Huu ni wakati wako na wewe wa kumshukuru Mungu kwa sababu ya utukufu wa Mungu ulio juu yako. Huu ni wakati wako. Umezaliwa kwenye familia maskini, umeokoka, uko kwenye nyumba ya Mungu, kila siku unafanya ibada, lakini maisha ni yale yale. Hujawahi kupiga hatua. Tumesema upige hatua uende. Unapopiga hatua maana yake umeongeza safari. Kuna vitu vingi ambavyo utakutana navyo njiani, sio sawa sawa na mahali ulipokwama. Hatukwami, tunakwamuliwa leo. Hatukai pale ambapo tumefungwa, tunaondoka. Mpaka watu wa dunia wanasema tunaondoka. Moja, tunaenda. Unaondoka kwenda wapi? Sisi tunajua tunakoenda. Tunajua tunako. Sasa watu wa dunia wanaondoka, wewe umekalia hapo, umekaa tu mumu ndani, hakuna chochote. Kukicha wimbo ni ule ule, maisha magumu, mimi nitaacha kusali. Uwe kama yule ambaye ameamua kujiunga na shetani na anatembea na kinyago cha shetani. Anasema hiki nikikiomba pesa zinajaa ndani. Haruhusiwi kuoa wala kuzaa mtoto. Sasa pesa zinakusaidia nini? Kwenda saruni kunyoa, ufuge ndevu za oo na nywele unaweka kale sijui nini. Inaitwaje? Black. Inaitwaje? Ile super black. Basi uonekane tajiri, magari mengi. Asema usiogope mpaka nyoka. Yaani mimi nikaishi kwa sababu ya nyoka? Nilale na nyoka chumbani kisa mali? Utajiri na heshima zinatoka kwake, sio kwa shetani. Hivi kuna mtu anayependa nyoka hapa? Toka nyie mmeokoka. Kuna mtu anapenda kulala na nyoka? Hata kukutana naye tu. Lakini wale ni sifa kuwa na nyoka nyumbani, kufuga nyoka ili awaletee mali na utajiri. Fog off. Mimi nakwambia hivi, dunia hii tulikofika ni kubaya. Mtu anaweza akaamua kufanya chochote ili mradi apate pesa. Hivi pesa ni nini? Pesa ni nini? Kwetu tulifundishwa hivi, anayependa pesa huwa anaishia kufadhaika. Usipende pesa. Usipende. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Hata kama utakuwa hauna, hata kama utakuwa nacho kidogo, hutamtoa mtoto wako kafara, hutamtoa baba yako kafara. Anasema mimi ninachinja mang'ombe, makondoo, alafu anamlisha nani? Si hao hao wanaojiunga huko kwake. Si tukichinja tunakulaga wote na nyama hapa wote tunamshukuru nani? Lakini hatutoi kafara. Sio Ukasema mume si kila mwisho wa mwaka anachinja. Hatuchinji kwa sababu ya shetani. Tunachinja kama ushirika mtakatifu. Tunakula pamoja. Yale yana watu wanaokula. Na yenyewe yale wanayoyachinjia yanakunywa damu. Sisi tunamwagaga damu tuchinja. Chinja tunakula wote pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akunyoshee njia zako. Mungu ayanyoshe mapito na njia zako zimpendeze yeye, ili akupatanishe na vitu vilivyokukataa. Yakobo anamwambia Mungu, Bwana amenifanikisha kwenye mipango niliyokuwa nayo, kwenye ndoto nilizokuwa nazo, kwenye maono niliyokuwa nayo, kwenye malengo niliyokuwa nayo. Sasa mniruhusu niende. Ukifanikiwa utabaki pale. Na kuuliza hivi, leo Mungu akifanikisha kile unachokitaka, utaendelea kukaaga tu kwenye nyumba ya kupanga? Si utaanza kuwaza nijenge na mimi niwe huru kwenye nyumba yangu. Na unapika chakula saa unayotaka, unarudi saa unayotaka. Si umefanikisha bana? Bwana Yesu asifiwe. Leo Mungu akunyoshie njia. Mwambie Bwana, ninyoshie njia zangu na mapito nini. Mbona muongei sasa? Sasa mnakaa. Nimesema hivi, kiri. Ukiri mwenyewe, ukiri, utamke hivyo hivyo, nitapita, nitafika, nitafanikiwa. Bwana akinifanikisha nitaondoka, taenda. Hata vile ambavyo ulikuwa hujawahi kufanya utaviona katika ulimwengu wa mwili kuvifanya. Vile vilivyokuwa vijakamilika vitakamilika. Unajua watu wa dunia ni watu hatari sana. Watu wa dunia wako tayari kujitoa sadaka kwa gharama yoyote ili wafanikishe mambo yao. Si mnawasikia lakini? Si mnawasikia? Wanatoa kila kitu. Wako tayari wabaki watupu, yani wanajisacrifice, wanajitoa muhanga ili wafanikiwe kwenye malengo yao. Watu wa dunia. Sisi waoga tunasubiri Mungu atende afanye. Mwambie Mungu, ninyoshe njia na mapito. Nataka kutoka, nataka kufika, nataka kufanikiwa kwenye njia, kwenye maisha. Maombi yangu leo, Mungu aifanikishe njia yako. Kila mwanadamu ana njia zake. Kuna wengine hapa wanaomba nyumba, kuna wengine hapa wanaomba kazi, kuna wengine wanaomba mitaji, kuna wengine wanataka biashara, kuna wengine wanataka kuolewa. Kila mtu ana njia. Nimesema njia ni mawazo ulio nayo, malengo ulio nayo, unataka yafike, yatimie. Wengine walikuwa na malengo ya kusoma, wengine walikuwa malengo ya kusomesha, wengine walikuwa na malengo ya kusafiri kwenda nje. Ni njia. Sasa Mungu akupatanishe na njia zako, akufanikishe katika njia zako. Amesema njia za mtu zikimpendeza Bwana. Wewe hautaki njia zako zimpendeze Mungu ili akupatanishe na vitu vilivyokukataa. Kuna mtu anaamka asubuhi hata 2000 hajapewa. Mtu mmoja alikuwa ananiambia, yani mwanaume anaondoka nyumbani hajaacha hata shilingi. Ni baraka ni mateso? Nauliza, ni baraka ni mateso? Yaani anasema utajiju, utajiongeza. Sisi hatutaki kuambiwa utajiju, utajiongeza. Hapana. Mikono iachilie ilete kwetu. Na leo tunaiambia mikono iliyoshikilia iachilie ilete kwetu. Nimekwambia hii mikono kazi yake ni kushika, ni kukamata, kupokea.
Toa tu. Wenzetu waliofanikiwa, mashine zao za kutengeneza faida, pesa lazima ziende kwao, zinaelekea kwao. Sasa walimpa Mungu nini? Wewe kwa nini zisije? Leo zije. Mtu mmoja akaniambia, yani guest yangu hawajalala wateja wiki, shilingi 10,000 tu, chumba ya shilingi 10,000, wateja hawaendi. Watu wamekunya mavi hapo. Wanakuchafua, wanaziba riziki yako, wanazuia watu wasije. Leo zianze kuflow, kukufuata. Umefungua genge, watu waje pale, wasipite genge lako, wasipite biashara yako, wasipite kazi yako. Usiwe wa mwisho kwenye mgao. Uwepo, jina lako liwepo. Wakitaja fulani mwemezi yupo. Mtaki eti. Amtaki, mnataka. Nimesema hivi, Bwana atafanikisha njia yako. Bwana atanyoosha mapito yako. Maana yake nini? Njia zako zimempendeza Mungu.